Mtafundishwa stadi za maisha, mtafundishwa kiroho. Naamini yote mawili mkiyachukua mtakuwa vijana wazuri. Ziko fursa nyingi serikalini. Ya kwanza, halmashauri tunachokusanya tunatenga 10% kwa ajili ya kuwakopesha akina mama. Wamama mpo? Serikali inawapenda. Vijana mpo? Katika ile 10% 4% inakwenda kwa vijana, nao wanakopeshwa bila riba, si ndio eh? Si ndio? Tufanye kazi, msingi upo, tukope, tufanye kazi, turejeshe, si ndio eh? Lakini ofisi ya waziri mkuu hiyo hiyo inakopesha mpaka milioni 20 kwa vijana. Muandae vijana wazuri, watengeneze makundi, muwasimamie wafanye kazi. Nchi yetu ni nzuri, ina ardhi ya kutosha, mnaweza mkafuga, mnaweza mkalima, mnaweza mkafanya biashara zingine zozote. Kwa hiyo naomba sana wachungaji wangu, tuwalee vijana kiroho lakini na kimwili.
Kongamano hili ni la vijana, na vijana ndio nguzo ya kanisa na vijana ndio nguzo ya taifa. Ili ufikie malengo kama kijana, ni lazima uweke katika unyenyekevu na utii.
Kumbuke tarehe 23 kwamba tutahesabiwa. Kwa hiyo tuweze kushiriki jambo hilo, ni la muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu tunapokuwa tunapata hesabu kamili ya Tanzania, wananchi wake ni wangapi, ndipo hata bajeti za taifa ya nchi yetu inakwenda vizuri sana, namna ya kutuhudumia. Tuna mahitaji mengi, tuna mambo ya maji, tuna mambo ya umeme, tuna mambo ya barabara, tuna mengi sana.
Naitwa Apostle Sara Kibaoni Church of God, kanisa la Mungu. Haya mambo mazuri sana na ni kweli ya kutufungua sisi kupitia mikopo. Wengi unakuta wanakwama kutokana labda na shughuli wanazozifanya. Unakuta mtu kashachukua mkopo, lakini shughuli anayoifanya labda yupo makini, unakuta mshahara nani ule kile kipato sasa kinamuishia na ndo anashindwa sasa kurudisha kule, inakuwa ni changamoto.
Naitwa Ernest Philemon. Ni kweli wanakwama, hiyo mikopo imezungumzwa na mheshimiwa, lakini vijana wanapata mikopo na matokeo yake yanakuwa ni kidogo, na wakati mwingine wanashindwa hata kufanya yale marejesho kwa sababu ya mambo mbalimbali yanayoyakumba. Moja pengine ni elimu, pili inawezekana malengo. Unajua kijana anaweza akachukua mkopo akapeleka kwenye biashara, lakini baadaye asipangilie mambo yake na malengo yake vizuri. Unaweza ukuta amepoteza ule mtaji na cha kurudisha atakosa. Kwa kikubwa ambacho kinatakiwa kitolewe ni elimu. Elimu ikishatolewa vizuri, ni namna gani ya kuutumia ule mkopo, ni namna gani ya kuzalisha, ni namna gani ya kwenda vizuri.